Hello, how are you? Natumai unaendelea salama. Karibu tena kwenye siku hii njema ya leo ambayo upo na mwalimu wako Faustine Kunjumu kwenye masuala ya kukumbushana kwa habari ya maisha. Na leo tunalo somo letu zuri ambalo tutaenda kujifunza kwa habari ya namna gani ambavyo unaweza ukaijenga commitment yako. Tuliangalia kwenye kipindi kilichopita kwamba kuna tofauti kati ya kuwa committed na kuwa willing. Unaweza ukawa willing lakini usiwe committed. Lakini mambo makubwa hayafanywi kwa kuwa willing, yanahitaji kuwa committed. Na ili uweze kuwa unstoppable katika dunia ya sasa ambayo ina changamoto nyingi sana za maisha, unahitaji kufanya maamuzi ya kuwa committed. Sasa namna gani unaweza ukajenga commitment yako? Ndio jambo la msingi natamani tuende tukapitie siku ya leo. Kitu cha kwanza cha msingi ambacho watu wengi wanakikosea na kukichanganya ni kutojua tofauti kati ya commitment na suicide. Kuna wakati unaweza ukadhani kwamba uko committed, umejitoa kwa ajili ya kufanikisha jambo, kumbe umejitoa kwa ajili ya kujiua. Tunapozungumzia kuwa suicidal, maana yake unazungumzia kwa habari ya kwenda kujiangamiza wewe mwenyewe kwa ajili ya jambo fulani litokee. Lakini unapokwenda kufanya kwa habari ya commitment, maana yake ni kujitoa kwa ajili ya wewe kwenda kwenye better future, hata kama huku kwenye kujitoa kwako kutasababisha kuangamiza vitu vyako fulani. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwanza utofauti wa hilo jambo na vitu gani vinavyoathiri commitment. Jambo la kwanza la msingi ambalo litakusaidia kujengea commitment ni ile ahadi, uhakika wa ahadi ulionayo, ile promising future yako, una uhakika nayo kiasi gani? Kwa hiyo ile assurance of the promised future ndio ambayo inakufanya wewe uweze kuwa committed na kile kitu. Kwa mfano, unapokuwa una uhakika kwamba ukifa unaenda mbinguni, kinachotokea ni nini? Kinakufanya uwe committed na Mungu, uwe committed na utakatifu, kwa sababu unapokuwa committed katika utakatifu, mwisho wa siku unajua matokeo yake kwamba utaenda mbinguni. Ukiwa una uhakika kwamba hii biashara nikifanya itanipatia kiwango kadhaa, faida kadhaa, una uhakika wa ndani, kile jambo litakufanya wewe uweze kuwa committed pale. Kwa sababu gani? Una uhakika nikifanya hichi kitu nitapata kitu fulani ambacho una uhakika nacho, sio unakifikiria, kwa sababu commitment haipo katika kuwaza au kuhisi, ipo katika uhakika ulionao. Confidence inayojengwa katika matokeo unayoyategemea. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanajitoa muhanga wakizani kwamba wako committed. Kwa mfano, mtu anasema anataka kunywa pombe kila siku ili ajisikie furaha ya kuondoa mawazo yake. Hiyo sio commitment, hiyo ni suicide, kwa sababu mwisho wa lile jambo analolifanya litamuangamiza. Mtu anataka kujitoa muhanga kwa ajili ya Mungu ambaye hamjui yake. Huyo mtu manake akifa anaweza kaenda motoni. Kwa hiyo hayuko committed, ameamua kujitoa muhanga. Kuna mtu anaamua kujiua kwa mtu ambaye hampendi, akizani kwamba yuko committed na upendo. Hapana, hiyo sio commitment, hiyo ni suicide, kwa sababu hata ukijiua mwisho wake unakuwa mbaya. Commitment hailetwi na hisia. Commitment inaletwa na ufahamu na tafakari. Commitment is a result of understanding. It's not a result of emotions. Kwa sababu kwenye emotions huwa zinaisha. Kwa mfano, mtu anataka kujiua, zile hisia zake zikiisha, ukimuuliza unataka tena kujiua, atakataa. Lakini mtu ambaye yuko committed ni kwamba hata baadaye ukimuuliza kwamba unataka kufanya hichi kitu tena, atakwambia anafanya. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kiko kwenye matokeo ya fikra zake. Ndio maana suicide inaisha baada ya hisia kuisha, ila commitment inaongezeka kadiri ya hisia zako zinavyoshuka. Na kwa nini commitment ni ya muhimu? Ndio kitu ambacho kinachotofautisha na hali ya kujitoa muhanga kwa maana ya kujiua. Commitment ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuvuka mazingira magumu ili upate mema baada ya kuvuka hayo mazingira magumu. Haipo kukufanya uishi mazingira magumu. Ila suicide ipo kwamba ikufariji wakati wa mazingira magumu, Lakini baada ya mazingira magumu huo umepoteza kila kitu ulicho nacho. Ndio maana ukijiua huwezi kupata faida yoyote, lakini ukivumilia unajikuta mwisho wa siku baada ya ile changamoto kupita unakuwa na matokeo chanya. Kwa commitment kazi yake ni kukuvusha, sio kukufanya uishi kwenye mabaya. Na ndio maana lazima ujitahidi kuwa committed. Sasa commitment tumesema ni lazima kwamba kwanza uwe na uhakika na kile unachokitegemea. Nini utapata baada ya hayo? Nini utapata baada ya kujizuia kufanya mambo mengine? Kwa sababu tuliona kwenye kipindi kilichopita kwamba kuwa committed ni ile hali ambayo inakufanya kuacha kufanya mambo mengine yote ili uweze kulitimiza jambo fulani. Kama ulikuwa umeoa, umefunga ndoa na mume wako, maanake hutakaa na kuishi na mahusiano mengine. Kama ulikuwa uko unamwamini Mungu, unataka kuwa mtakatifu, hautafanya dhambi, umekuwa committed na Mungu. Lengo ni nini? Mwisho wa siku matokeo yake yanakuwa bora zaidi, kuboresha uhusiano wako kati ya wewe na Mungu, kuboresha uhusiano wako kati ya wewe na familia yako. Hiyo ndio commitment. Ila kujiua ni kwamba mtu hajamsikia Mungu lakini anaamua kwenda kujiua, anajitoa kwenye imani ambayo hana uhakika nayo kwamba baada ya kufa ataenda mbinguni, hajui. Mungu mwenyewe amempendeza, hajui, lakini anajiua tu kwa sababu ya hisia, akidhani kwamba atapokelewa. Mwisho wa siku anapotea motoni. Kwa mwingine anafungua biashara, anawekeza kila kitu, mwisho wa siku vile vitu vinakufa. Namuuliza, ulikuwa unauelewa na hii biashara? Hakuwa nacho, alifanya tu kwa hisia. Mwisho wa siku anakula hasara, sio tu ya mtaji wake, lakini mpaka na maisha ya watoto wake, wakati mwingine mpaka na maisha yake, kwa sababu anaishia kujiua. Aliwekeza kihisia, hakuwekeza kiufahamu. Commitment ni matokeo yanayoletwa na ufahamu wako baada ya kufahamu kwamba nikifanya hichi kitu mwisho wake kuna matokeo chanya. Leo hii ni kuuliza rafiki yangu, upo committed au uko kwenye suicide? Hiyo biashara unayofanya upo nayo committed au upo kwenye suicide? Kwa sababu kuendelea kufanya haimaanishi kwamba uko committed. Inawezekana umejitoa muhanga tu kwamba ufe liwalo na liwe, lakini huna uhakika na matokeo utakayopata mwishoni. Una uhakika kazi unayofanya itatimiza yale matumaini ulionayo baadaye, au ndio itakuua matumaini yako? Una uhakika uhusiano ulionao utakuwezesha kufikia kwenye yale matumaini ulionayo, au ndio itaenda kuyaua kabisa? Una uhakika na biashara unayofanya itakwenda kufanya kutimiza malengo yako ya baadaye, au ndio itakupoteza? Una uhakika na imani ulionayo itakupeleka mbinguni mwishoni, au ndio itakupeleka motoni moja kwa moja? Lazima uwe na uhakika. Usiwe committed na kitu ambacho hukijui, kwa sababu ukiwa committed kwa kitu ambacho hukijui, hiyo ni suicidal and it's not a commitment. Commitment haibadilishwi na mazingira, bali ina yenyewe ina control mazingira yako. Wakati mambo ya nje yanabadilika, commitment ndio inabadilisha yale mambo kuweza kuwa kwenye faida yako. Kwa leo hii jaribu kuwaza na kutafakari juu ya maisha yako, juu ya mahusiano yako, juu ya kazi yako. Upo committed na nini? Hicho kitu kinakupeleka wapi? Kinakupeleka sehemu bora zaidi au kinakupeleka sehemu mbaya zaidi? Unapoona kwamba hicho kitu kinakupeleka sehemu mbaya zaidi, jua hiyo sio commitment, hiyo ni suicide. Ila unapoona inakupeleka sehemu bora zaidi, jua hapo kweli upo committed. Na kwa maana hiyo, endelea kujifunza, kukaa na kujikumbusha kwa habari ya ahadi za baadaye. Zile zitakusaidia kukujengea commitment yako kuwa imara, na mwisho wa siku utajikuta unavuka kwenye magumu na unaenda kupata mema. Usipate mkumbo wa watu, usipate maneno ya watu. Na lakini lingine la msingi, usiweke matumaini yako kwa watu, kwa sababu watu wanaweza kutumainisha vitu ambavyo hawawezi hata wao kukupatia, ila yuko Mungu ambaye yeye ana kila kitu. Yeye ukiweka commitment kwake hata kuangusha, ukiweka tumaini lako kwake hata kuangusha. Anasema kwa Yeremia, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa nini amelaaniwa? Kwa sababu mwanadamu ana mipaka yake, hawezi kufanya. Kuna jambo anaweza kutumainisha akashindwa kukutimizia. Anaweza akabadilika pia kwenye ufahamu, lakini yuko Mungu ambaye habadiliki. Yeye kuanzia Januari mpaka Januari ni yeye yule yule. Alichokuahidia atafanya kwa sababu ana uhakika nacho, lakini pia ana uwezo nacho.
Ukipata lengo ambalo Mungu amekupa, lifanyie kazi, wala usiachie tumaini, kwa sababu hilo ni hakika na litakuwa. Weka tumaini lako kwa Mungu. Fanya yale Mungu anayokuambia. Kama ni commitment kujifunga, jifunge kwa Mungu, usijifunge kwa wanadamu. Hapo utajikuta huko kwenye mikono iliyo salama. Mungu akubariki sana. Sina kingine cha kukumbusha kwa siku hii ya leo, natamani tu ujifunze kwamba commitment inajengwa kulingana na matokeo, uhakika wa matokeo unayoyapata mwisho wa kuvumilia, sio kile unachokipata wakati unavumilia, kwa sababu commitment haipo kufanya uishi matatizo, ila ya kufanya upate kitu bora baada ya matatizo unayoyapitia, baada ya magumu unayoyapitia. Kwa hiyo angalia commitment yako ipo sehemu sahihi, upo kwenye are you committed or are you in suicidal form? Kwa hiyo ukishaamua kwamba, ukishajua kwamba hapo upo umejitoa muhanga, ama nena kuwa committed, fanya kwenye kitu ambacho kitakupa matokeo bora baada ya kumaliza kukivumilia. Fanya biashara ambayo itakuinua. Kaa na timu ambayo itakupigania na itakuwa ni sehemu bora na salama kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Usikae na timu ambayo unaifurahisha ambayo itakuua. Usifanye biashara ambayo inakufurahisha lakini baadaye itakuua. Usikae kwenye mahusiano ambayo yanakufurahisha lakini baadaye itakuua. Kaa kwenye mahusiano yatakao kujenga mwisho wa siku. Kaa kwenye imani ambayo itakupa neema mwisho wa siku. Fanya biashara ambayo itakupa faida mwisho wa siku, na nenda na timu ambayo watapigana pamoja nawe mpaka mwisho wako, na mwisho wako utakuwa mwema zaidi. Zaidi ya hayo, nikutakie tu siku njema. Endelea kupambana, endelea kujijenga, endelea kudefine zile vision zako, na Mungu akufanikishe katika yote. Mimi mwalimu wako Faustine Bahatinjema Kunjumu, mpaka wakati mwingine tena, karibu sana kwenye kipindi chetu.